Mtazamaji wa Kings FM Digital, ni wakati mwingine tena, ni wakati ambao baada ya kura za maoni sasa tunataka tuone wale ambao wametoka kidedea, tukiachana na wale ambao inawezekana kura hazikutosha, bado wanatakiwa waendelee kuwa kwenye chama na kufanya shughuli zingine, lakini tunataka tuwaone wale ambao wametoka kidedea, kwa maana ya kwamba wametoka na ushindi kwenye kura za maoni, yaani wale wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuwakubali wale wajumbe ambao inawezekana kwa sera zao, lakini pia inawezekana utendaji wao umewarudisha tena kubaki kwenye nafasi zao. Sasa leo tuko na ambaye alikuwa ni mbunge wa jimbo la Njombe mjini, naye alipata nafasi ya kuchukua fomu akaingia kwenye kinyang'anyiro na mwisho wa siku akapata ushindi wa 96.7%. Huu ni ushindi mkubwa, tukatamani tufahamu nini ambacho kimesababisha yeye kuweza kupata kura kama hizo, kwa maana kwamba kupata asilimia hizo. Inawezekana kuna mikakati ambayo aliifanya, basi wengine tunaweza tukajifunza kutoka kwake, lakini pia kuna mambo mengine ambayo tunaweza tukatambua kutoka kwake. Mipango sasa ikoje baada ya kura za maoni? Mimi naitwa Emilia Msafiri, nitakuwa na Mfaume Pastori kuhakikisha kwamba tunakuletea mjadala huu na mbunge Deo Mwanyika, mbunge mtarajiwa. Anasema hivyo kwa sababu tayari wajumbe wamempitisha kwenye chama, ili tuweze kujua nini mipango yake ya hapo baadaye wakati anaendelea na hii safari yake ya kuwa mbunge wa jimbo la Njombe mjini. Bwana Deo, karibu sana kwenye mazungumzo yetu leo tuweze kusikia kutoka kwako. Kwanza hongera kwa wananchi ambao ni wawakilishi kupitia Chama cha Mapinduzi kukukubali tena na kukupa ridhaa kwamba uendelee kuwa mbunge wa jimbo la Njombe mjini.
Asante sana. Asante sana.
Ushindi huu ilikuwaje?
Ushindi huu ulikuwa kama ulivyokuwa, kama ulivyouona, sio kitu cha kushangaza kwa watu ambao wanafahamu utendaji wa kazi wangu toka nimeanza 2020, wasingetegemea kwamba tungekuwa na ushindi ambao haujawa kama ulivyo sasa hivi. Labda mimi ningetegemea actually nipate 99%. Nilitegemea zaidi ya hiyo. Lakini ushindi huu ni ushindi mkubwa. Pale bungeni watakuwa watu wachache sana watakaofika zaidi ya 90% kama kukubalika, kwa sababu kura za maoni ni utaratibu wa chama ambao unapima kabla hatujaenda kwenye uchaguzi mkuu. Chama kinataka mtu kinayempeleka kwenda kutetea nafasi au kugombea nafasi awe ni yule anayekubalika ndani ya chama kwa wananchi. Kwa hiyo utaratibu wa kura za maoni unalenga kuhakikisha kwamba unapima, sio utaratibu perfect au sio utaratibu ambao pengine hauna dosari, lakini ndio utaratibu ambao umekubalika kwa miaka mingi kupima ukubalikaji wa mbunge katika kipindi chake ambacho amehudumia. Kwa hiyo mimi nafurahi kwamba Wananjombe kwa umoja wao, jimbo la Njombe mjini ambayo ni kata 13, kwa umoja wao, kata za mjini, kata za vijijini, kwa umoja wao wameonyesha kwamba wana imani kubwa sana na mimi kama mbunge wao na kama kiongozi wao kwenda kwenye temu au kwenye kipindi cha pili cha 2025 mpaka 2030. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana Wananjombe kwa kuonyesha kwamba wana imani hiyo kubwa, na kwa kweli kwangu ni wananiongezea deni kwamba kwenye utendaji wangu itabidi nijue kwamba kwa kweli watu hawa wana imani iliyopitiliza. Kwa hiyo ninafurahi kwamba kata zote zimepiga kura nyingi sana.
Wakati najaribu kufuatilia kuona kwamba majina yamerudi sasa ya wagombea ubunge kwa mkoa wa Njombe. Sasa nikiangalia majimbo mengine, kwingine kulikuwa kunaonekana kama watu walikuwa na minong'ono hivi hivi, huyu atatoboa hivi, huyu itakuwa hivi na nini, lakini kwa jimbo la Njombe mjini kulikuwa kumeonekana kuko tulivu kabisa. Hili ulikuwa unalijua kwamba unashinda, na wakati tayari kuna watu wapinzani wako walishaingia hapo ambao na wenyewe walichukua fomu. Kwako wewe hali ilikuwaje?
Ya, iko hivi. Ni kweli katika majimbo yote ya mkoa wa Njombe, jimbo la Njombe mjini ndio jimbo lililoonyesha utulivu wa hali ya juu. Na utulivu wa hali ya juu ni kiashiria namba moja cha kuonyesha kwanza kukubalika kwako, kwa sababu kukubalika ni pamoja na watu wengi ambao pengine wangependa kugombea na wana uwezo wa kugombea na wangelitegemea wagombee, kwa sababu waligombea siku za nyuma, waliamua kutokuja kugombea. Na wengine sio kwamba tu waliamua kutokuja kugombea, walinitafuta kabla na kuniuliza na kuniambia, kaka yetu, sisi tumegombea 2020 pamoja na wewe ulitushinda, lakini kwa mambo yaliyofanyika Njombe, sisi tunaona una kila haki ya kuongoza kwa kipindi kingine bila kusumbuliwa, bila kupita, bila sisi kuja kugombea, kwa sababu tunaona kwamba umefanya kazi kubwa, unatosha na umepitiliza.
Umetosha.
Kwa hiyo wengi hawakuja kugombea, na mimi ninawashukuru sana kwa sababu wana Njombe ni lazima tufanye kitu kwa maslahi ya Njombe, tusifanye kitu kwa maslahi binafsi. Na mimi ndio jambo ambalo nimelisukuma sana kwenye ubunge wangu, kwamba nitafanya kazi kwa jitihada zote, kwa umahiri, kwa uwezo wangu wote, kwa maslahi ya Njombe. Ndio maana nasema nataka Njombe mpya, na hii ni thimu ambayo nitaendelea nayo. Kwa hiyo wamekuja watu tulijua na wananjombe walijua, na hata kura za maoni zilionyesha, au sio kura za maoni, hata tulivyokuwa tunajinadi ilionekana wazi kwamba hawa wamekuja kusindikiza, hawa hawajafanya utafiti. Wakajua kwamba wananjombe hawahitaji mbunge mwingine. Mtakumbuka niliongea ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano kwamba wananjombe hawahitaji mbunge mwingine kwa sasa. Sasa kwenye mitandao ya kijamii kama kawaida, na mimi napenda sana hayo majadiliano kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu sisi tunaamini kwenye ile wanasema uhuru wa kufikiri ndio unaotusaidia kuwa binadamu, uhuru wa kufikiri. Kwa hiyo kulikuwa na maneno kwamba nani kakwambia? Mbona unasema hivi? Nani umefanya utafiti gani? Sasa huu ndio utafiti. Hizi data zinaonyesha wazi kabisa niliyokuwa nayasema ni kweli kwamba hawakuhitaji mbunge mwingine, na mimi nilijua. Na umeniuliza sababu, je, nilijua? Mimi niseme nilijua. Kwa nini nilijua kwamba jimbo litatulia na kwamba hatutakuwa na watu wengi? Nilijua kwa sababu katika kipindi cha miaka 5, na niseme mbunge ana miaka 5, lakini mwaka wa kwanza anapoanza kazi kwa wabunge wapya, na mimi nilikuwa mbunge mpya, kwa kiongozi wa siku nyingi, lakini kwa mbunge mpya unaingia bungeni unajifunza, unakuwa bado kama ingekuwa tukitumia neno la kawaida, macho yana matongotongo bado, Ndio unajifunza, unaangalia huku na unajua watu hata bungeni wanaongeaje, unaanza kusoma zile kanuni, unajua uongee na nani, unafanya makosa, watu wanakuambia ukifanya hivi hutafanikiwa. Kwa hiyo unajifunza. Kwa hiyo kwa kipindi cha miezi 8 au 6 mpaka 8, kwa kweli unajifunza. Na ukiwa mwanafunzi mzuri unaanza ubunge wako hasa mwaka wa pili. Na ndio ilivyotokea. Sasa pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni kwamba kipindi cha kazi hasa ni miaka 3.5. Ndio kipindi cha kazi, kwa sababu ile miezi 6 ya kipindi cha kwenda kwenye uchaguzi hamna kitu kinafanyika ya meaningful au cha maana. Mwanzoni unajifunza. Sasa miaka 3.5 Njombe tumefanya mambo makubwa ambayo watu wanaona na wao wamekuwa wakiniambia muda mrefu. Na watu wa Njombe ni very smart, yani ni watu ambao wanajitambua na kujielewa. Wao, mimi nasema wazi, watu wa Njombe nilivyowasoma, mbunge anayewafaa wanamjua ndani ya miaka 2.5 ya kwanza. Watajua kwamba huyu mbabaishaji hatupeleki, wanajua. Kwa hiyo walianza kuonyesha kabisa kwamba kwa mambo ambayo mipango yangu na utekelezaji, na mimi niseme wazi, mimi ni mbunge ambaye niliwaambia watu toka mwanzo, sitawadanganya. Kinachowezekana nitawaambia hiki kinawezekana, hiki tutakipigania. Kisichowezekana nitawaambia kwamba hiki hakiwezekani kwa sasa. Kwa hiyo mimi nimekuwa mkweli na muwazi kwa wananchi. Kwenye mikutano yangu yote, nimefanya mikutano mingi sana, nimefanya ziara nyingi sana.
Wabunge, asilimia kubwa ya wabunge wengi wana makazi Dar es Salaam. Hata mimi nina makazi Dar es Salaam. Lakini mimi nilifuta makazi yangu Dar es Salaam. Niliacha kwenda Dar es Salaam, nikienda ni kunusa. Kuna kitu cha kifamilia cha kushughulikia. Lakini sijawahi kwenda Dar es Salaam kukaa na kupumzika. Bunge likisha, niko ndani ya gari yangu narudi Njombe, nimeshapanga ziara. Kwa hiyo nimefanya ziara nyingi sana. Nimepita kila kona ya jimbo langu, sio mara moja, nikiwasikiliza wananchi, nikisikiliza changamoto zao, kero na matatizo yao. Na nimejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuyatafutia majibu na kuhakikisha kwamba naziondoa. Sasa sijaondoa zote, lakini wananchi, na mimi nafurahi kwamba, na imenitia moyo kwamba unapokwenda kwenye ziara wakikuuliza swali, na niseme kweli wananchi wanaoishi maeneo ya vijijini, ndugu zangu, wamebadilika, wanauelewa. Nadhani hii mitandao ya kijamii imekuwa ni, tunaita kwa Kiingereza game changer, imebadilisha maisha. Wanakuwa wanapata taarifa kwa wakati, Waingereza wanasema real time. Kwa hiyo wanaelewa kinachoendelea. Kwa hiyo mimi nikienda kuongea nao, wasa ili tumekusikia unaliongelea bungeni, tumesikia unatupigania, tunataka utuambie sasa limefikia wapi. Kwa hiyo wanakuwa wanafahamu, wanakwenda na mimi, na mimi hiyo imenisaidia kujua kwamba hapa nataka nipige kazi. Hawa watu wanafuatilia, wanajua kinachoendelea. Kwa hiyo hata maswali na majibu ndani ya bunge nilikuwa nikiuliza, wengi walikuwa wanafuatilia na wanajua, na wanasema kabisa, hili tulikusikia kulisema, lakini tunaomba uongeze bidii, au tunaomba utupe waziri anasemaje. Na wengine wanasema, na mimi nafurahi, yani hii mambo yananifurahisha. Wanasema, mheshimiwa, umeuliza swali, lakini yale majibu waziri anaonekana kabisa yani pale hajajibu. Hao ni wananchi wa Njombe. Pale naona kama ametupiga maneno tu. Lakini tayari wanajua angalau mbunge analisemea, analisukuma, analifuatilia. Kwa hiyo mimi nilijua kwamba wananchi wanafurahishwa na wanaridhika na utendaji wangu wa kazi.
Shukuru sana na nimemsikiliza vizuri sana kwa Mheshimiwa mbunge. Pengine pale ambapo ulikuwa unazungumza kwamba asilimia 96 ni hasa kukubalika kwa wananchi.
Yeah.
Tunafahamu yako mengi ambayo umeyafanya ambayo pengine yanafanya ukubalike. Walau sasa pengine unaweza kunitajia hata mambo matatu tu ambayo unaona haya wananchi walisema kweli Deo Mwanyika anastahili tena, wajumbe pia walisema huyu anastahili tena.
Yaani Mfaume, ukiniambia matatu unanionea. Yaani ni mengi mno. Lakini nafahamu wewe unatunza muda, ndio maana unasema nitaje matatu.
Yeah.
Nikiongeza zaidi ya matatu usishangae. Watazamaji wetu na wasomaji watambue kwamba mimi nilitaka kushughulika matatizo yao. Matatizo au tuseme matatizo, tuseme changamoto, kwa sababu matatizo ni kama vile huelewi cha kufanya. Changamoto unakuwa unajua kwamba hata ukiresolve au ukitatua kinaweza katoka kitu kingine.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo unachena shughulika nacho. Kwa hiyo mimi jambo la kwanza nilijaribu kuweka changamoto katika vipaumbele, kwamba zipi ndio kubwa zinagusa watu wengi mjini na vijijini.
Ndio.
Hapa mjini wote tunajua changamoto kubwa ya Njombe ni maji. Maji, maji, maji. Na swala hilo nimelisema sana bungeni, na nakumbuka kuna wakati nilikuwa naongea bungeni nikatoa mfano mwepesi kwamba mji wa Njombe ukienda hivi kuna mto Ruhuji, ukienda hivi kuna mto Hagafilo, katikati pale tunasema chini kuna maji mengi.
Yeah.
Lakini Waingereza wanasema ni paradox, yani ni kitendawili ambacho kinashangaza kwamba sehemu yenye maji hakuna maji, hakuna maji safi na salama.
Yeah.
Kwa hiyo nilisukuma suala la maji kwa nguvu sana, na mimi nafurahi sana, naridhika na faraja kubwa kwamba nitakuwa mbunge ambaye nitakuwa nimemaliza tatizo la maji moja kwa moja. Na niseme kwamba tumepata miradi minne mikubwa ya maji hapa.
Yeah.
Tuna mradi wa Ijunilo bilioni 3.9. Mradi ule umeshakamilika, unaingiza maji katika maeneo yale ambayo yalitarajiwa.
Yeah.
Mradi ule hasa ulikuwa uende kwenye maeneo ya Kibena, Kibena Kati, kwenye hospitali na maeneo mengine yanayoenda kwenye kata ya Ramadhani.
Ndio.
Mradi ule unafanya kazi. Mradi ule ndio unasaidia hospitali yetu ya Kibena. Mradi ule ndio unasaidia wakazi wote wa upande wa kule. Na pale tulikuwa na mradi mwingine ambao nilipigania unaitwa Howard number 2. Tumejenga tanki kubwa sana pale la lita 100,000 ambao sasa maji yanakwenda pale yanatawanyika, tukaongezea na mradi huu. Lakini tuna mradi wa Lugenge bilioni 8.7. Ni mradi mkubwa. Mradi ule nimeutembelea ule mradi, nimeuangalia, nimesukuma fedha zipatikane, kwa sababu kwenye bunge ni jambo moja kukubaliwa mradi, lakini jambo la pili kuhakikisha fedha zinakwenda kwenye mradi ili ukamilike. Mradi wa Lugenge umefikia hatua za mwisho, wanasema 89%. Mradi ule na wenyewe sasa utaleta maji katika mji wa Njombe kwa wingi. Naongelea zaidi ya lita milioni 1 zitakuwa zinakuja katika mji wa Njombe. Mahitaji ya mji wa Njombe kwa siku ni karibu lita milioni 10.
Yeah.
Inakwenda kama 11 sasa. Na mahitaji hayo sisi tuliweza kuyasatisfy, tulikuwa tumefika lita milioni 5. Na siku nyingine za kiangazi zinateremka mpaka lita milioni 3. Kwa hiyo tulikuwa na gap kubwa. Hii miradi miwili peke yake inapunguza hiyo gap. Lakini tuna mradi mkubwa kuliko yote ambao Wanjombe wanaofahamu. Unajua, nadhani watu wamejenga imani na mimi kwa sababu nikisema kitu kabla hata kijaanza, baada ya muda wanaanza kuona, he, kumbe kuna limradi limekuja hapa.
Yeah.
Naambia, si ndio nilikuwa nawaambia, ndio huo mradi. Kwa hiyo wewe umeona mradi ule wa bilioni 41, mradi mkubwa sana, utatuletea na ndio utaresolve totally moja kwa moja shida ya maji, kwa sababu ule unataka kutuongezea sisi mahitaji ya maji au unatuongezea sisi uwepo wa maji kwa zaidi ya mahitaji yetu kwa kipindi kirefu sana. Na mradi ule unazungumzia maji salama yanatoka Gafilo.
Yeah.
Sasa tuna changamoto kwamba lazima tutunze kile chanzo ili maji yale yaweze kupatikana muda wote mtambo utakapokamilika. Kwa hiyo tumelimaliza. Lakini barabara hapa Njombe na mimi ilikuwa inanishangaza. Sisi kwa mwaka tulikuwa tunapata bajeti ya barabara ndogo sana, kama pengine ukipata bilioni 1 au hata bilioni haiwezi kufika. Na tunajenga mita 700 kwa mwaka au mita 500. Kuna mwaka mwingine hatujengi kabisa lami. Kuna miaka mingi imepita hapa hatujawahi kujenga lami kwa muda mrefu, hatuna budget.
Ndio.
Lakini nilivyokuja, nilivyoingia, nilihakikisha tuna modernize barabara zetu. Kwa hiyo nilipambana kupata fedha za kutosha. Nakumbuka 2021, 2021 kwenda 21, 22 kwenda 23 tulifika mpaka bilioni 7 tukajenga barabara nyingi sana hapa mjini. Na miaka mingine yote tumepata sio chini ya bilioni 3, bilioni 3.5. Kwa hiyo tumeongeza mtandao wa lami hapa Njombe kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Lakini tuna mtandao mwingine mkubwa kabisa wa lami unazidi kuja hapa. Tuna mradi mkubwa sana ambao umeanza, na nilikuwa nasema nawaambia hata wananchi hata mwaka jana wakati wa utekelezaji wa ilani kwamba bado lami nyingine zinakuja. Nilikuwa pale Turbo nikamwambia hapa lami zitakuwa nyingi. Watu wanasema kweli. Wameona tumeingiza mkandarasi amesha sign mkataba, tuna lami barabara 4 mpya ambazo zitatusaidia kufungua vizuri mji wetu wa Njombe.
Yeah.
Lakini bado tunahitaji fedha zaidi kwa ajili ya kujenga lami. Tutakuwa na barabara nyingine mbili. Hata jana nimekuwa na maongezi na watu wa Benki ya Dunia. Mimi bado sio mbunge, lakini najua kwamba nina kazi ya kushughulika. Jana nilikuwa na maongezi nao kuona namna gani tunaweza kupata zaidi ili tuweze kuweka lami katika maeneo karibu yote ya mji wa Njombe. Na sababu ni hii, kwa sababu watu wanaweza wakasema, lakini mbona unapendelea mjini, katikati ya mji, mbona upembeni uko bado? Sababu ni hii, sisi tuna malengo ya kuwa na manispaa.
Yeah.
Huwezi kuwa na manispaa wakati huna barabara ambazo zina kiwango cha manispaa. Kuna vigezo vya kuwa manispaa. Tukikamilisha barabara za mjini karibu zote, hatuwezi kumaliza zote kabisa, angalau zile kubwa. Mtu akasema nipo mjini. Mjini hapatakiwi pale na vumbi vumbi.
Kweli.
Ila sasa tuende mbali tupande na maua, hiyo tutaongea siku nyingine. Haitaki kuwe na mavumbi vumbi, haitaki kuwe na shida shida zizi zile. Ndio maana mjini ni mahali pa kila mtu. Hata watu wa Mamongolo wanakuja mjini, wanafanya biashara, wanaondoka, wengine wanabaki. Kila mtu anapenda kuja mjini mahali pazuri. Kwa hiyo tukikamilisha hizi barabara angalau kwa kiasi kikubwa, sasa tutaendelea kupata fedha ambazo sasa tutazipeleka kwenye maeneo mengine ya pembezoni. Lakini wakati nalisema hilo, tukumbuke moja ya mambo ambayo yamewafanya watu waamini uongozi wangu ni kwamba kwenye hiyo bajeti ya barabara, sio kwamba niliangalia mjini tu.
Yeah.
Njombe ni mkoa wa uzalishaji.
Halmashauri ya mji Njombe ni halmashauri yenye uzalishaji mkubwa wa vyakula, mazao ya biashara. Ndio maana kodi yetu sisi imeendelea kupanda, kwa sababu tunavyozidi kuwasaidia wakulima na wao wanazidi kuzalisha, na serikali inapata na halmashauri inapata. Kwa hiyo kwenye ile budget vile vile kuna component au kuna kifungu cha kusaidia barabara za kiuchumi vijijini. Hilo ni jambo kubwa na nimelitekeleza, lakini bado tuna maeneo mengi yanahitaji kuwa na barabara. Na hapa hatuongelee lami. Tukisema tupige barabara, sio kama watu wa vijijini hawataki lami, lakini wao wanataka ni bora wawe na barabara nyingi zenye changarawe iliyoshindiliwa na inapitika kuliko hata lami, kwa sababu barabara kule ni nyingi sana, zinakwenda maeneo mengi. Kwa hiyo nimejitahidi sana kulifanya hilo. Tumeimarisha barabara, tulianza hasa na barabara ya Igawilo unakuja mpaka Ihanga mpaka Itipula. Barabara ile sasa imekuwa ni barabara kubwa ya kwenda mpaka Lupembe, kwa sababu tumeimarisha kwa kiwango cha changarawe nzuri. Na juzi nilikuwa huko na wagombea wenzangu pale, walijaribu kuongelea kwamba mbona barabara mbaya. Wananchi wamewatukana, wamewageuka, wanasema nyinyi mnajua hii barabara ilikuwaje kabla. Hii hapa barabara mwaka huu malori semi trailer zimeingia, kiangazi na kifuku zilikuwa zinaingia, halafu nyinyi mnatuambia eti barabara mbaya. Mnajua mlikotoka. Nani wanasema ufanye utafiti kabla hujafikiria kusema kwamba huyu hafanyi kazi. Kiwango chetu cha kutengeneza barabara kimepanda juu sana, na mimi niwashukuru sana. Sio niwashukuru vile vile TARURA, tumefanya kazi kwa jirani sana nao. Niwashukuru sana Njuwasa na RUWASA, tumefanya nao kazi kwa karibu sana. Lakini ofisi ya mkoa na ofisi ya wilaya tunafanya kama timu. Kazi ya mbunge ni chachu, yaani wewe ni kutia chachu. Mimi nikiwa na mambo yanakwama naweza kumpigia mkuu wa mkoa, kwa bwana, kama mbunge nimekwama hapa, hizi taasisi mimi taasisi haziwajibiki kwa mbunge, lakini mbunge ana njia ya kuziwajibisha kupitia mamlaka. Kwa hiyo mimi nashukuru nimepata ushirikiano mzuri sana kwa viongozi wa hapa Njombe, na hasa kipindi ambacho Mheshimiwa Mtaka amekuwa hapa. Tumepata ushirikiano mzuri sana, maana anajua namna kujipanga na watu wake. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi, lakini vile vile tunaweza tukaongelea afya. Afya ni eneo ambalo nalo tumeboresha sana. Tumejenga vituo vya afya karibu 5 hapa, lakini tumepata mashine nyingi za kitibabu, za kitabibu. Tuna CT scan, tuna hizi ultrasound. Watu hawahitaji tena kuja mjini kwa ajili ya kupimwa, kuangaliwa kama mfupa umekaeje. Wanaishia huko wakifanya, wanaishia makoo. Kwa hiyo wewe fikiria kilomita 90 toka hapa watu walikuwa wanakuja kupata x-ray. Sasa hivi hawahitaji kuja mjini kwa ajili ya x-ray. Kwa hiyo haya ni mapinduzi makubwa sana kwenye sekta ya afya. Tumeboresha sana zahanati. Na mtu anaweza akasema, unajua ni kazi ya serikali. Ni kweli ni kazi ya serikali, lakini serikali ni dudu kubwa, mahitaji ni mengi. Wewe ukienda bungeni ukalala usingizi ukasema kazi ya serikali, hawaupati. Kwa hiyo kuna njia za kuhakikisha unapata hivyo vitu. Na ndio maana nilikuwa nawaambia wananchi kwamba hao wenzangu wanaogombea, maana leo tunaongelea kura za maoni, hawa wenzangu wanaogombea msibabaike nao, kwa sababu wataanza kujifunza. Mwanzo nimeshajifunza hii kazi, nimeshapikika, niko tayari kuendelea na kule pale nilipoishia. Hawa watawarudisha nyuma, wataanza kuuliza maswali yale kama darasa la kwanza, hiki kikoje? Yaani wana Njombe hatuna huo muda. Tupo hapa kwenda kufanya maendeleo mbele. Mkoa huu na hasa halmashauri ya mji Njombe, ukiangalia kwenye wanasema takwimu za taifa ambazo zinaangalia umaskini, zinaangalia uchumi, Njombe pato la mtu mmoja mmoja kwa wastani kwa wana Njombe tunalinganishwa na watu wanaoishi kwenye chumi kubwa za majiji sisi, lakini ni halmashauri tu fulani hivi, lakini pato la mtu liko juu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mkoa au halmashauri ya mji Njombe ina potential kubwa sana ya kutoa mchango mkubwa kwenye uchumi na kubadilisha maisha ya wananchi wake. Hiyo ndio maana yake kwamba kuna uchumi hapa, na hata nyinyi mnauona hapa pana uchumi. Yaani unakwenda kijijini kabisa ndani kule unakuta nyumba nzuri ya kisasa ni kama iko mjini tu. Hiyo na ukiuliza kilimo kimewapa. Kwa nini kilimo? Hali ya hewa ni nzuri, tunapata mvua za kutosha. Kwa hiyo Mungu ametupendelea. Lakini ukipendelewa sasa na wewe take advantage kwenye principles za uchumi kuna kitu kinaitwa comparative advantage.
Yaani kuna vitu ambavyo wewe umevipata vikazanie ili vikubadilishie maisha yako. Sisi Njombe tukikaa vizuri, tunatakiwa mchango wetu uwe mkubwa, tubadilishe maisha hata ya watu wengine nje ya Njombe. Kwa mfano, ukishakuwa na hali kama ya Njombe na mazao kama ya Njombe, unatakiwa sasa ufikirie kwa nguvu sana viwanda. Viwanda ndio vinavyoongeza ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo mimi napenda viwanda vya Njombe vije kwa wingi, vibadilishe maisha ya watu wa Njombe, viongeze ajira, sawa, lakini vifanye mazao yanayotokana na wakulima wa Njombe yanaingia kwenye viwanda vya Njombe. TANWAT ni mojawapo, inafanya mambo makubwa, lakini tunataka TANWAT toka mkoloni, tunataka viwanda vingine zaidi ya TANWAT, lakini tunataka viwanda vyenye tija. Hivi vya mchina mchina hivi mimi nina tatizo navyo sana, sababu naona vinaturudisha nyuma, na nimelisema wazi na sitaogopa. Juzi juzi hapa nimesikia kiongozi mmoja akisema kwamba Mchina amekuja ameona fursa. Hatukatai Mchina kuja kuona fursa kuzitumia, lakini hiyo fursa asigeuze iwe ndio shimo la kutuzika sisi na wananchi wetu. Hatukubali kwamba Mchina aje hapa ameona fursa yeye ni kukata tu miti na kuondoka. No. Anatoa mchango gani kwa kijiji husika? Analipa kodi kiasi gani? Je, anatunza mazingira? Je, wafanyakazi wake wanaofanya kazi pale wana safety equipment, wanaondoka pale wakifurahi? Sio anakuja kuchuma na kukimbia, anawacha watu maskini zaidi. Ndio kinachofanyika. Watu wanakuwa maskini zaidi kwa kudili na Mchina. Kwa sababu kwanza bei hawapi nzuri, lakini wana shida. Wanataka wapate nasema wapate ada. Wanataka wakalipie mahitaji yao mengine. Kwa hiyo watauza tu. Na Mchina anataka mti ambao hujakomaa. Kwa hiyo huyu mtu inabidi tushughulike naye, ni kwa maslahi ya Njombe nadhani hayuko vizuri.
Sasa hapo mheshimiwa, umezungumza vizuri sana, nitaka nifahamu hayo mambo matatu, lakini hebu tuangalie ndugu zako ambao mlikuwa mnashindania kinyang'anyiro cha ubunge. Naamini ulisikiliza sera zao. Kuna hoja yoyote ambayo uliona hii ina mantiki, mimi naweza nikaichukua endapo hawa wasipopata nafasi na nikaifanyie kazi?
Kwa kweli nashukuru ni swali zuri. Kwa kweli hawa wagombea wengine waliokuja, namba moja tuseme wazi ni kwamba walikurupuka.
Ndio.
Nadhani walikurupuka kwa sababu sikuona mtu ambaye aliongea kitu kipya ambacho kimefanyiwa utafiti kwamba anataka kufanya kitu gani.
Ndio. Yeah.
Na hata vitu ambavyo vilikuwa wanaviongea kujibu maswali ya wananchi, wananchi walikuwa na maswali makali sana na maswali mazuri sana. Hata namna ya kujibu ilikuwa ni bla bla.
Ilikuwa changamoto.
Na mimi nilikuwa natoa angalizo kwamba sio swala la kujibu tu swali au mtu kuvaa shati ya kijani alafu akaja kusema hapa nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Utafanyaje? Utatufikishaje hapa? Sisi tumefanya mpaka hapa. Wewe utatumia mbinu gani? Hawana mbinu. Na siwezi kuwalaumu kwa sababu hili ni jambo ambalo unapata uzoefu unavyofanya kazi.
Yeah.
Baadhi yao walikuwa wana uzoefu mkubwa ndani ya serikali kwa miaka mingi waliofanya.
Yeah.
Kwa hiyo walikuwa wanajua matatizo kuliko kujua solution.
Mimi ni kitu ambacho nilikuwa natamani nifahamu. Sasa kwanza umezungumza habari ya mtu akienda bungeni ili aweze kurob ama kuhamasisha maendeleo kwenye jimbo lake, kuna njia za kutumia. Hizo njia inawezekana ni siri ama unaweza ukatueleza kwamba kuna njia, maana pia umetuambia uzoefu pia unasaidia kuweza kujua namna gani unaweza ukatatua matatizo ya wananchi wako. Hilo ni swali la kwanza, lakini swali la pili ambalo nilikuwa natamani nifahamu, mwanzoni mwaka 2000 ndio ulikuwa mwaka wako wa kwanza kuingia kwenye nafasi ya ubunge. Kitu ambacho umeingia nacho ni maji, maji, maji. Vipi tunakoelekea safari hii Njombe sasa tunakwenda na nini? Ama ndo uliacha hivi viporo vilivyobaki tutakwenda navyo, ama kuna kipaumbele kingine ambacho utasimama nacho kwa ajili ya wananjombe?
Asante. Ni swali la kwanza hilo la mbinu. Hii dunia sasa ni digital na hapa tuna Kings Digital, tuna Kings FM. Kwa hiyo wanasema siri ukishaziweka kwenye mtandao na wengine watazichukua. Kwa hiyo mimi sitaki kusema natumia mbinu gani kwa sababu bado ninakwenda kushindania. Tukumbuke kwamba maendeleo ni mashindano. Tuna keki ya taifa inawekwa pale bungeni.
Kila mtu anataka apate kipande, na kuna mtu ambaye yuko pale, ukitaka kukata kipande kikubwa na kupiga mkono kwamba wewe tumekugawia hiki hapa, lakini kuna wengine wanapata kikubwa. Wanapataje sasa? Ndio hiyo kitu ambayo tunasema kila mtu siri yake. Lakini ambalo ningelisema ni moja tu, kwamba watu wengi wanadhani kwamba mbunge mzuri ni yule anayepiga sana kelele pale bungeni. Wanadhani hivyo. Uhalisia na ukweli ni kwamba ukiwa mpiga kelele sana pale ndani ya bunge, unaweza kawa ndio upati kabisa. Kwa hiyo mbinu ziko nyingi. Kupiga sana kelele mpaka unadhalilisha mamlaka haiwezi kukuashua kama utapata. Lakini kutopiga na kukaa kimya na yenyewe ni mbaya. Lazima usimame, uhesabiwe kwamba wewe ni mwana Njombe, umekuja kuhakikisha wana Njombe kitu hakiko sawa. Lakini vile vile usipige kelele zilizopitiliza. Kuna mambo mengine ni ya kupigiwa kelele, kuna mambo mengine ni ya kuomba mikutano moja kwa moja na wahusika ili wakueleze kwa nini hatukukupa na ukarekebishe wapi au mkafanye nini ili muweze kupata. Na nitatoa mfano. Tumepiga sana kelele jambo la chuo kikuu cha Njombe sana ndani ya bunge, kutaka serikali lini na sisi tutapata chuo kikuu. Lile ni jambo la kupiga kelele pale, lakini lazima upige kelele na ulifuatilie kwa mbinu na mambo mengine. Kwa hiyo kimsingi ni mbinu za kila aina.
Sawa.
Lakini la pili umelieleza kipaumbele, maji, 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 miundombinu. Je, bado swala ni hilo? Maji litaendelea kuwa ni jambo ambalo nitaliangalia kwa maana ya kiporo, lakini tunakwenda vizuri sana. Lakini bado tuna maji vijijini vile vile ambako nako kuna changamoto hapa na pale. Kuna mradi wa Igongwi ambao karibu na karibu umekamilika, lakini bado maji hayajaweza kutoka. Jana nimesikia yameanza kuja maji, wameachia wenzetu wa Luvuyo. Kwa hiyo maji bado itabakia ni jambo la msingi sana. Lakini kwenye vipaumbele kwa sasa viporo vitaendelea kufuatiliwa, lakini tunaangalia zaidi sasa uchumi. Njombe kama nilivyosema ni wazalishaji, tuna uchumi mkubwa, tuende kwenye uzalishaji wa kuzalisha kupitia viwanda kwa mazao yetu. Lakini katika moja ya vipaumbele vikubwa itakuwa ni kuhakikisha kwamba sasa Liganga na Mchuchuma, na hii ni ajenda ya mkoa wa Njombe, na mimi nataka nichukue kama ajenda yangu kubwa kwa sababu ilimpendeza, mimi nasema ilimpendeza Mungu akanipa madaraka zaidi ndani ya bunge, kuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya viwanda, biashara na kilimo. Na nafasi ile nilitumikia na ilikwisha, lakini utaratibu wa bunge uko wazi kabisa kwamba kama umefanya vizuri siku zote bunge linaweza, wenzako wanakuweza kuhitaji ufanye tena. Kwa hiyo nategemea pengine bado nitaendelea kufanya kwenye nafasi hiyo. Na kwenye hilo tumesukuma sana mradi wa Liganga na Mchuchuma. Waandishi, mradi wa Liganga na Mchuchuma unaweza ukabadilisha maisha ya wananjombe walio wengi, kwa sababu utaongeza wingi wa watu ndani ya mji wetu, ndani ya mkoa wetu wa Njombe, lakini utaongeza viwanda mbalimbali vya kila aina. Kwa watu ambao wametembelea miradi mikubwa kama hiyo ya chuma na uzalishaji wa chuma, kwa vile serikali yetu imeweka masharti kuhakikisha kwamba uongezaji wa thamani unafanyika ndani ya nchi, tunategemea tutakuwa na viwanda vingi ndani ya mkoa wa Njombe. Kwa hiyo ni swala la sasa kuangalia viwanda hivi tunavivuta namna gani, tunaviweka wapi, vinakuwa vinaajiri watu wangapi wa Njombe. Maana mkaa na viwanda hapa alafu unawaajiri watu sio wa Njombe. Kwa hiyo tuna hilo la kuhakikisha tunakuwa na viwanda. Na sio hivyo tu, tuna viwanda kwenye mazao, tuna viwanda vya parachichi, tuna viwanda vya kukamua, tuna kila aina ya viwanda. Moja ya eneo ambalo naliona hatujafanya vizuri ni kwenye eneo la kuongeza thamani kwenye miti. Tunaweza tukawa na viwanda vizuri vikubwa vya kutengeneza furniture hapa, sio za kukalia sisi, za kupeleka nje, kwa sababu material inayotumika ndio hii, na nyinyi mmeona na nyinyi mashahidi, magari kwa magari. Acha mambo ya mbao. Mbao ni zao la kujikimu. Mimi naita zao la kujikimu kwa sababu mimi na vimiti vyangu nauza. Anachukua dalali, anakwenda kupanga pale, anakusanya, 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 anapeleka kwenye soko kwa ajili ya ujenzi. Mimi siongelee hiyo. Nasema hiyo ni ya kujikimu. Naongelea kuongeza thamani kwenye mazao ya misitu, kwa maana ya kwamba nyinyi mmeona hapa kuna semi trailer na semi trailer na semi trailer zinaondoka hapa, na hiki kitu kinaitwa vinia. Na wanaofanya hiyo ni Wachina. Vinia ni kama Ukichukua kama karatasi ya maboksi yamepangana hivi. Ile ni mbao, ile basically ni miti ambayo watu wanaichukua ikiwa midogo, wanaisaga, wanatengeneza ile. Lakini vinia ndiyo mali ghafi inayotengeneza viti, furniture mbalimbali, decorations mbalimbali katika mahoteli makubwa ya 5 star duniani. Kwa hiyo hii ni zetu hapa. Ukienda Marekani ukakuta kitu kimekuwa decorated vizuri kwenye vinia, imetoka wapi? Imetoka Njombe. Kwa hiyo sisi tunasema kwa nini tusifanye hapa? Kwa nini tusitengeneze hivyo viti hapa? Na vinia ni viti ambavyo unaweza ukakunja, viti vingi ambavyo unaweza vikakunja vinatokana na vinia. Kwa hiyo ni jambo ambalo tuangalie sasa viwanda. Mimi focus yangu na najua na wenzangu hivyo hivyo ni kufocus zaidi kwenye viwanda. Lakini hatuwezi kuacha moja kwa moja miundombinu. Miundombinu itabakia jambo mojawapo pamoja na maji ambalo tutalisisitiza. Na kwenye miundombinu sisi tunazungumzia kiwanja cha ndege cha Njombe ambacho kitakuwa cha kiwanja kizuri cha klasi ya juu ambacho kitafanya sisi tuweze kupeleka mizigo. Katika kubadilisha uchumi wa Njombe ni pamoja na kujenga uwanja wa mimi sisiti wa kimataifa. Haijalishi uite wa kimataifa, uite wa mkoa, lakini uwanja ambao ndege kubwa za mizigo zinaweza zikatua. Na kwa sababu kusema sasa mizigo maana abiria ni moja kwa moja. Kwa hiyo tunafurahi kwamba tumelisukuma katika miaka 5 na watu wa Njombe wamekuwa wakinipelekea message hata asubuhi hii asubuhi ya leo. Mtu mmoja amesoma yale matokeo akanipongeza, mwana Njombe, akasema lakini mheshimiwa, mjitahidi na wenzako tupate kiwanja cha ndege. Huyu ni mwananchi, anafahamu umuhimu wa kiwanja cha ndege, kitatusaidia wote. Kwa hiyo nafurahi kwamba hatua tuliyofika ni nzuri, jambo limekubalika, limeeleweka, na kwa kutumia takwimu inaonyesha wazi. Takwimu za Njombe zinakuonyesha wazi huna sababu ya kuwa na kiwanja cha ndege Nachingwea kabla ya Njombe. Bahati mbaya unaweza kukuta pengine wale umepata na sehemu nyingine. Sisi tuna uchumi ambao tutakiwa tuwe na viwanja vya ndege siku nyingi. Sisi parachichi tunazalisha kuliko hata Mbeya. Tumewazidi. Sisi tunazalisha parachichi kuliko watu wengine wote hapa nchini kwa quantity. Na sasa tumekwenda kwenye good quality. Tumeanza na viwanda vya parachichi hapa vya packing kama viwanda vitatu. Tunaongelea sasa hivi viwanda 12 katika Southern Highlands. Siongelee Njombe, naongelea ukanda mzima. Viwanda vya kukamua tulianza na viwanda viwili tu hapa. Kimoja sasa hapa mnasema Tulaumba. Kimoja. Sasa hivi kati ya Njombe na Makambako tuna viwanda kama 6 mpaka 7. Vingine kama viwili bado vinajengwa vya kuongeza thamani kwenye mazao ya parachichi. Kwa hiyo ndio huko ndio tunatakiwa kwenda.
Umezungumza vizuri sana mheshimiwa mbunge mstaafu. Sasa unaomba relax.
Swala la muda tu. Sasa hivi ni mstaafu lakini swala la muda. Nitakuwa mteule baada ya chama kunipitisha.
Yeah. Sasa umezungumza vizuri sana hapo, naona mambo makubwa kabisa, lakini ulikuwa unazungumza kwamba haya mambo hayawezi yakaenda pasi connection muhimu muhimu, si ndio eh?
Yeah.
Na kule bungeni umesema unazungumza kule unapiga kelele tu, lakini mambo yasiende. Nilikuwa najaribu kutazama vile ambavyo wajumbe wameamua. Sawa, umepata zaidi ya asilimia 95, si ndio? Una asilimia 96. Tunaona pale Chongoro Daniel amepata zaidi ya asilimia na yeye 90 kule. Lakini namtazama katika namna tofauti sana nani Chongoro kama ni mtu ambaye anaweza kuwa pengine na connection pia zaidi. Sasa ni kama vile naona kama vile mkoa wa Njombe unaweza ukawa umepata bahati ya kuwa na watu ambao wanaweza wakaungana pamoja wakasukuma gurudumu na likaenda. Wewe unatazamaje?
Nashukuru na ni swali zuri. Ni kweli katika ubunge, kama wabunge mnajitambua vizuri, mnakuwa na ajenda za mkoa na mnakuwa na ajenda za majimbo moja moja, huduma kwa watu.
Ndio. Yeah.
Sasa kwenye ajenda za mkoa lazima wabunge wote wa mkoa mfanye kazi kama kitu kimoja, muwe na sauti moja na muongee jambo moja.
Yeah.
Na ndio maana utagundua kwamba tulikuwa tukianza kuongelea Liganga na Mchuchuma tunaongelea kama wabunge wa mkoa.
Yeah.
Tukianza kuongelea kiwanja cha ndege tunaongelea kama wabunge wa mkoa mzima. Mtu wa Makete ataongelea kiwanja cha ndege cha Njombe. Mtu wa Lupembe ataongelea, mtu wa Makete ataongelea, mtu wa Makambako ataongelea na mimi nitaongelea. Ni ajenda ya mkoa. Viwanda ni ajenda ya mkoa. Tunataka viwanda vya kuongeza thamani ambavyo vitakuja Njombe. Tulianza Makambako pale viwanda vya madawa, lakini suasua kidogo. Kwa hiyo kurudi kwenye swali lako,
Collaboration hii itawa
Nauona ujio wa Chongolo kama huge addition au nyongeza kubwa kwenye networking ya wabunge wetu wa mkoa wa Njombe.
Yeah.
Sisemi kama aliyepita kwamba alikuwa hana uwezo, naye alikuwa na uwezo wake, lakini namuona aliyekuja sasa kwamba anaweza akafika sehemu ambazo pengine wengine hatukuweza kuzifikia, au anaweza akawa na maeneo ambayo anaweza akaeleweka vizuri zaidi na akatusaidia kutengeneza njia ya kuyafikia hayo maeneo.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo tunafurahi kwamba naye amekuwa, hatufurahi mzee wetu kupigwa au kwa sababu ni mwenyekiti wetu, lakini tunasema kwamba maisha lazima yaendelee. Hata mimi ni mbunge wa Njombe leo, kesho na kesho kutwa, lakini sitakuwa mbunge wa Njombe siku zote. Kuna siku na mimi nitasema bwana, hii imetosha.
Yeah.
Sasa nitasema imetosha au watasema watu imetosha, hii ni swala tutaelewana huko mbele ya safari. Lakini niko hapa kuwahudumia wana Njombe kwa sasa, na ninafurahi sana kwamba tuna Chongolo anakuja kuwa mmoja wa wabunge wa mkoa wa Njombe.
Yeah. Kwa sababu Mheshimiwa Rais alisema sasa mkaangalie vijana huko. Inaweza ikawa ni sababu pengine ya wajumbe Njombe kusema wazee sasa wapumzike.
Inaweza ikawa moja ya sababu, lakini tukubali kwamba maisha ya mwanadamu yanaanza, yanakwenda, yanafika.
Yeah.
Nasema unavyozidi kuishi unapata uzoefu mkubwa sana.
Ndio.
Utakwenda utafika mpaka kwenye piki.
Yeah.
Kuna muda ukifika hata uwezo unaanza kupungua. Huo ni ukweli wa mambo. Ndio Mungu alivyotuumba wanadamu.
Yeah.
Sasa wananchi sio wajinga kujua kwamba sasa pastori hapa naona kwa kweli unaona kidogo hata funguo za gari anaweza kaanza kuzitafuta kumbe ziko mfukoni kwamba uwezo wake umepungua, pengine asaidiwe.
Amechoka.
Asaidiwe. Ndio maana kuna mmoja wa wagombea kule tulipokuwa tunajinadi akawa anasema kwamba sasa mbunge amefanya kazi, maana wananchi walikuwa wanauliza wale kwamba mbona amefanya kazi kubwa na nzuri, nyinyi mnataka nini?
Ndio.
Mmoja sasa hana jibu, akasema kwamba sisi tunaona kama amechoka. Kwa hiyo akasema yani huyu ndo amechoka huyu. Huyu ndio yuko kwenye prime, mimi niko kwenye prime. Yani sasa ndio hasa kazi ya bunge imenifika kwenye damu sasa hivi.
Sawa sawa.
Niko tayari kufanya mambo makubwa.
Sawa, pengine sasa tuangalie Emmanuel Nchimbi, Amos Makalla, si ndio walikuwa wanahimiza sana michakato huku chini iende vizuri. Tumeshuhudia pia baadhi ya maeneo watu wakiandamana, si ndio, kutaka kurejeshewa watiania wao. Njombe unaonaje, mmekitendea chama haki? Hakuna mambo ambayo pengine ukiacha haya kuchoma magari huku Wanging'ombe, hakuna mambo ambayo pengine unaona kweli hapa sisi tumekosea chama au tumefanya vizuri kabisa?
Kwa kweli kwa ujumla na ni mapema sana kuwa sababu hatuna tathmini ya kutosha ya kina,
Ndio. Ndio.
lakini kwa kutumia ripoti ambazo zimetoka kwenye vyombo vya habari inaonyesha wazi kabisa kwamba kwa ujumla uchaguzi katika mkoa wa Njombe ulikuwa ni wa amani kwa ujumla, kwa sababu tusichanganye ile misuguano, maki misuguano ni sehemu ya siasa, mibishano, misukumano, hiyo ni sehemu ya siasa.
Yeah. Ndio. Yeah.
Utegemee itakuwa kila isitegemee itakuwa kama Njombe mjini. Njombe mjini ni special. Hapa ni special na itakuwa hivyo hivyo hata 2030. Kwa hiyo kwingine watu walikuwa wanasuguana kwa sababu watu wanagombea, wanashindana. Sasa kwenye mashindano hata vipepsi vipo kidogo. Kwa hiyo hivyo, lakini kwa ujumla hatujapata kesi tu. Mimi siwezi kuiongelea sana kwa sababu sina details za kutosha, lakini kwa ujumla nimecheki na watu wa Ludewa, nimecheki na watu wa Makete, nimecheki na watu wa Lupembe. Kwa ujumla nadhani tumekuwa na uchaguzi, na hapa mjini tumekuwa na uchaguzi ambao umekuwa ni hata Makambaku. Tutegemea watu walikuwa wanadhani Makambaku watu watapigana, damu zitamwagika, lakini hakuna.
Yeah.
Imekuwa ni uchaguzi very smooth. Kwa hilo tunapongeza vyombo vya usalama.
Tabia za wajumbe nikasema, uje ulifurahishwa na tabia zote za wajumbe au namna gani?
Wajumbe ambao ndio hasa wanachagua na kuamua hatma ya wagombea walio wengi, kwa kweli wamebadilika sana, na niseme wazi hawatabiriki.
Ndio.
Lakini mimi niseme wazi walinifurahisha sana, kwa sababu hata mimi wameniuliza maswali, lakini maswali yangu ni watu wanaonyesha wanauelewa. Maswali yangu mengi yalikuwa yanaulizwa kuonyesha namna gani nitawamalizia changamoto fulani na fulani, na wanasema tunajua umeanza, Lakini tunasema kwamba mpango wako wa kumaliza changamoto hii umekaa vipi?
Yeah.
Lakini walinifurahisha kwa nini? Kwa sababu waliweza kuwauliza wagombea wengine maswali ambayo yaliashiria kabisa hawana uhakika kwamba hawa ni watu sahihi. Kwa hiyo waliwauliza maswali, na maswali ya wajumbe ni maswali magumu.
Yeah. Mm.
Maswali unaulizwa kama wewe ni mtu wa Njombe na hatujawahi kukuona, utakuja kutusaidia nini leo hii kama ulikuwa na hata hauonekani?
Yeah.
Sasa ni swali ambalo kama umekaa vibaya unaanza kubabaika pale. Kumbe wanakuwa wameshafanya ka utafiti kao, eh? Wanakuuliza swali kwamba lakini hata kama elimu sio jambo la muhimu sana, tuambie tu elimu yako, eh? Tuambie tu mwenzetu elimu yako ikoje, eh?
Maswala ya kichokozi hayo.
Ni maswali ambayo yanaonekana wazi kabisa. Kwa hiyo ni maswali mengi, walikuwa na maswali mazuri sana sana.
Yeah.
Hakuna mahali tulipokwenda hakuna maswali matatu ya kuulizwa, kwa sababu unauliza maswali matatu, maswali yote, na kulikuwa na mikono mingi ya wajumbe kutaka kuuliza maswali, na maswali mengine yanawaharibia wapiga kura, kwa sababu majibu yanayokuja pale inaonekana kabisa kwamba ni ubabaishaji.
Yeah. Sawa mheshimiwa mbunge. Sasa hapo hebu tuangalie hapa kwamba unajua wakati ule Amos Makalla anasema sasa tunakuja kutaja majina, alikuwa kidogo anatuchichimua, anatupoza, tunaambiwa saa 3, tunapelekwa saa 4, tunaambiwa asubuhi. Sasa sisi tulikuwa na kile kimuhemuhe. Wewe ilikuwaje kwako wakati sasa ulikuwa unafuatilia ule mchakato na ulikuwa katika hali gani?
Majina ya wale watu ambao wamepasishwa yalichukua muda kuyatoa, na wengi hatukujua sababu ni nini, lakini tulitambua kwamba kwa vyovyote labda kuna majina yanatoka yanaingia, mengine yanatoka yanaingia.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kama ni mmoja wa watu ambao unahisi kabisa pengine una matatizo kwenye jimbo lako, lazima uwe na wasiwasi kwamba sasa sielewi, labda mimi ndio wananijadili huko kusudi wanitoe.
Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo kulikuwa na wasiwasi ule.
Mm.
Kwangu mimi nilikuwa na wasiwasi? Hapana, sikuwa na wasiwasi hata kidogo, kwa sababu nilikuwa nina uhakika kwamba maamuzi yoyote hata kwa bahati mbaya yakitoka ya kusema kwamba mimi nisigombee, hapa pasingetosha Njombe, wananchi wasingekubali.
Yeah. Yeah.
Na wananchi siku hizi wana nguvu.
Yeah.
Wananchi wetu sisi huku sio watu wa fujo, lakini wangetafuta njia ya kupeleka ujumbe kwamba kwa kweli hawa wengine si hatuwajui.
Yeah.
Na ndio naweza nikaisema hiyo kwa kinyume, kama nimepata kura 96.7 ambayo ni 97 hiyo asilimia, huyu ndio mtu anayekubalika.
Ndio.
Wengine mchanganyiko wao wote wamepata 2%. 2%. Hao ni watu wanatakiwa wapotee na wasirudi tena Njombe kugombea. Wawachie angalau wale ambao walikuwa kidogo. Hawa ina maana hawakubaliki hata kidogo. Sasa na mgombea mmoja Njombe mjini yuko anafanya biashara pale Njombe mjini, lakini hata wale wa Njombe mjini wanaofanya biashara ile eneo hawakumpa kura, wamempa kura 2.
Yeah.
Sasa ungesema hata wanaomfahamu wamempa kura 2.
Swali langu la mwisho kabisa, Mheshimiwa mbunge, mwisho kabisa kule bungeni niliwahi kumsikia waziri mmoja anasema naagiza meneja TANROADS, fedha tayari zipo kwa mwekezaji, kwa hiyo tunataka uende site kuhusiana na barabara ya Itoni Lusitu. Sasa mimi nikapata maswali kidogo, sasa fedha zipo zimekwisha ingia, kwa nini tena tumwagize huyu meneja aende? Kwa nini asiwepo kule kazini kama fedha zimekwisha ingia?
Aende.
Hii ikoje na unasema nini hapa?
Hii ikoje? Hii ikoje? Ni hiyo utaitafuta tu hiyo. Ni swali zuri sana, na kwa kweli kama kuna swali wananchi wameniuliza mimi kwenye jambo wakati wa kura za maoni,
Ndio. Yeah.
ni hilo la barabara ya Isitu Lusitu Itoni, kilomita 50 za barabara ambazo zinataka zitajengwa kwa gharama ya bilioni 110. Sasa nishakwambia bilioni 110 ni hela nyingi.
110.
Mkandarasi alikuwa site, alishasaini mkataba. Katikati hapa kukawa fedha zimekuwa na uhaba, akasimama, wanasema ame demobilize kwa sababu ni mkandarasi ana mitambo, ana kandarasi nyingi, kwa hiyo akaenda kufanya kandarasi nyingine.
Yeah.
Sasa tumepambana arudi site, Na nafurahi kwamba na wewe ni mfuatiliaji na uliona mbunge nikipambana arudi site. Sasa swali lako ndio swali ambalo wananjombe wanauliza. Sasa inakuwaje kama na mkataba na pesa zipo alafu hajarudi site? Ukweli ni huu. Mkandarasi yuko tayari kurudi site na ni kweli amepata fedha, alipata kama bilioni 4.7. Mkandarasi ametoa maelezo kwamba angependa kurudi site akiwa na fedha za kutosha ili asisimame tena. Bilioni 4.7 amezipokea, ameshukuru, lakini hazitamfanya yeye afanye kazi kwa muda wa kutosha, kwa sababu ukiangalia ni kama kazi inayofuata sasa ni ya kutengeneza tuta. Kazi ya kutoboa barabara itakuwa wapi? Ndio kazi ameifanya kwa muda mrefu wa mwaka mmoja. Kwa hiyo ukiangalia barabara nzima sasa imeshapata mwelekeo, itapita hapa, itapita hapa, itakata hapa, vilima vimekatwa, mashimo yameonekana, matraki yale maeneo ambayo ya kujaza yameonekana. Kwa hiyo anafahamu ili aweze kuanza kazi bila kusimama anahitaji angalau bilioni 15. Kwa hiyo ameomba aongezewe, na ndio maana hajaja site. Na mimi kama mbunge naungana mkono na yeye na support kwamba serikali ni vizuri ili tusiwapelekee wananchi tukawapa matumaini yasiyo hai, akaonekana siku mbili alafu akapotea. Kwa hiyo tutafute hizi fedha, na nimeonana na waziri kabla sijaondoka, na nikirudi jambo la kwanza ndio hilo ya kuona namna gani kimsingi pesa zinatakiwa hata sisi tukiwa kwenye kampeni zianze kuja ili ziendelee, kwa sababu serikali inaendelea na kazi. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba pengine zile fedha zinaweza zikakusanywa.
Natamani nikuulize swali la mwisho kabla hatujafunga mjadala wetu. Kitu ambacho natamani nifahamu, baada ya kuona yote haya ambayo yameendelea kwenye kura za maoni ambazo tunaziona zimekuletea ushindi, sasa natamani nifahamu taa unayoiona ni ipi, nyekundu ama nyeupe kuelekea 2030 tunapokwenda kwenye uchaguzi mwingine? Maana sasa wakati huu, wakati tunapomaliza kwenye uchaguzi wa mwanzo au kwenye maandalizi ya uchaguzi huu wa kuelekea miaka 5, manake unaona kabisa kule unakoelekea ni wapi. Sasa taa unayoiona ni nyekundu ama ni taa nyeupe ambazo zinakusaidia wewe ama kureform ama kusimama na mifumo yako ya utendaji kazi huko tunakoelekea?
Yeah, mimi tunakokwenda kuna mwanga zaidi, kuna taa haiwezi kuwa nyekundu tena, kwa sababu mwelekeo na ujua, tunakokwenda na kuona, tunakotakiwa tupite na kuelewa. Kwa hiyo nina matumaini makubwa sana 2030, tukifika 2000, kabla hatujafika 2030 tutakuwa tumekamilisha mambo makubwa sana kwenye jimbo letu. Na nitatoa mifano tu ambayo na wewe utanielewa. Tutakuwa tumejenga barabara mpya za lami zenye taa. Tutakuwa tumeweka taa kwenye maeneo mengi sana hapa mjini kwenye barabara zetu. Tutakuwa tumekamilisha ujenzi wa chuo kikuu na kimeanza kuchukua wanafunzi. Tutakuwa tumejenga barabara mpya ya lami mpaka kule chuo kikuu. Hii barabara ya Makambako Songea tunaweza labda tutakuwa tumefanikiwa kupata fedha, lakini na uhakika angalau stretch ya katikati hapa tutakuwa tumeshaipanua, tutakuwa tumepunguza ajali. Lakini tutakuwa tumefika mahali fulani kwenye kutengeneza uwanja wetu wa ndege wa Njombe. Kwa hiyo kwa ujumla unaona kabisa tutakuwa hapa tuna maji ya kumwaga. Yaani maji, yani yale kwa wale wangoni wanasema bwerere. Maji mengi salama na safi. Mpaka leo maji yetu kidogo yana matope kwa sababu maji tuna shida ya chanzo. Kwa hiyo tutakuwa na mambo hayo. Tutakuwa na viwanda zaidi ya tulivyo navyo sasa kwenye kuongeza thamani. Kwa hiyo naiona Njombe ambayo ni bright, na ndio maana wanaotaka kugombea 2030 kwa kweli itabidi watulie tu.
Unawaambia watulie. Swali la kichokozi, unawaambia nini wajumbe leo ukipata nafasi ya kuambia kitu ambacho natamani warekebishe 2030 kisiwepo, kitu gani?
Kwa kweli wasije wakanipiga adhabu kwa kuambia nini warekebishe, maana hawa wajumbe ni mabosi wangu. Sasa wewe hiyo swali mimi sijibu.
Msikilizaji.
Msikilizaji na mtazamaji wa Kings FM Digital, ndivyo tunavyomaliza namna hii. Na mimi nilijua hili swali hawezi kulijibu kwa sababu hawezi kuwajibia mabosi wake, ndio maana nimesema swali la kichokozi. Ndivyo tunavyokamilisha, na tunakushukuru kwa sababu umepata nafasi pia ya kusikiliza, na niseme tu kwamba kwa siku ya leo hatuna la ziada. Vyote ambavyo umevisikia vitakusaidia pale utakapotaka kufahamu huyu mbunge wa jimbo la Njombe mjini ambaye anapewa ridhaa ya kwenda kuchukua tena nafasi ya ubunge, vitu gani atakwenda kutufanyia hapo baadaye. Umemsikia namna ambavyo amefafanua. Mimi naitwa Emilia Msafiri, nilikuwa naye Mfaume Pastori, na leo mgeni wetu alikuwa Deo Mwanyika ambaye anatafuta ridhaa ya kuiongoza tena Njombe mjini, awe mbunge wa kumalizia kile kipande anasema alichokiachia, anataka amalize, halafu tuingie kwenye mambo ya uchumi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.